Leonbet, chimbo linalotema washindi. Jiunge nasi kupitia leonbet.co.tz.
Namna ya kucheza mchezo na kuumaliza katika wakati huo, kwa maana ndani ya dakika hizo hizo ambazo zipo, kwa maana dakika 90 ama kwenda kwenye matuta, maanake lazima umalize mchezo katika siku hiyo hiyo, hakuna nafasi tena ya kujitetea. Kwa hiyo kuna strategy zake za namna ya kwenda, lakini wakati sehemu ya ufundi wao wakihusika katika eneo hilo la uwanjani, nje ya uwanja bado lengo letu ni lile lile na dhamira yetu ni ile ile, na dhamira kubwa ni kwamba kuwa na mashabiki wengi ambao nao ni sehemu muhimu katika ushindi wa timu yetu ya taifa. Tunacheza na Morocco, haitakuwa mchezo mwepesi, utakuwa ni mchezo mgumu, na kama ambavyo tunafahamu kwa namna ambavyo timu yetu ilivyo, ni timu nzuri na tunakwenda kupambana na timu nzuri, lakini sisi mashabiki bado tunahitajika kwa wingi sana. Tunawashukuru mashabiki kwa wakati mzuri ambao tumekuwa nao kwenye hatua ya makundi, lakini sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine muhimu zaidi ambao bado tunaendelea kuwahitaji. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania, nafasi bado tunayo ya kuendelea kufanya vizuri, sio tu kufanya vizuri, kuendelea kuandikisha rekodi, kwa sababu kwa mara ya kwanza timu imefika kwenye hatua ya robo fainali, bado tunataka kwenda kwenye hatua ya nusu fainali, baadaye fainali na mwisho lije nyumbani Tanzania, kwa maana kutoka pale nchini Kenya. Na hili linawezekana kwa umoja wetu, linawezekana kwa uzalendo wetu, linawezekana kwa Utanzania wetu. Kwa hiyo niwaombe kwamba Ijumaa tunayo kazi kubwa ya kufanya mbele ya Morocco tukiwa nje ya uwanja. Ijumaa imeangukia kwenye weekend nzuri, kwa maana ya kwamba tuendelee kuifanya weekend yetu iwe nzuri zaidi kwa kupata ushindi katika mchezo huo, na tukitoka Benjamin Mkapa basi tukaendelee na weekend yetu nje ya Benjamin Mkapa tukiwa na furaha ya timu yetu kuingia kwenye hatua ya nusu fainali. Tukumbuke kwamba michezo hii inachezwa nyumbani, mchezo uko nyumbani Benjamin Mkapa saa 2 za usiku. Kwa hiyo kusema kweli itakuwa kadhia kubwa kwa timu yetu kutolewa ikiwa kwenye uwanja wa nyumbani, wakati sisi wenyewe wa Tanzania tupo. Manake ni jukumu la kila mmoja, ni jukumu letu sote kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi uwanjani na tunaisapoti timu yetu. Kiingilio bado ni kile kile, shilingi 2000 mzunguko, shilingi 5000 viti vya orange na shilingi 10,000 upande wa premium kwa maana ya VIPB. Lakini pia tayari tunashukuru kuna tiketi tayari zimekwisha anza kutolewa katika maeneo ya mzunguko. Kwa hiyo manake ni namna ambavyo Mtanzania unawahi katika eneo la mzunguko kufika mapema na unaweza kuingia ndani kwa kutumia tiketi hizo ambazo tayari zimekwisha nunuliwa. Na hii ni kuonyesha kwamba sote tunalo jukumu, na ndio maana tunapata hizo tiketi kutoka katika maeneo mbalimbali ambazo zinatusaidia katika eneo hilo la mzunguko. Lakini katika maeneo mengine bado hakuna tiketi yoyote ambayo imeweza kuchangiwa kwa maana ya kwenda kwa mashabiki na wadau wengine. Kwa hiyo tutumie vizuri eneo hilo la mzunguko ambalo tayari tunazo tiketi 10,000 na bado kuna uwezekano kabisa zikaongezeka zaidi ya hizo 10,000 kwa sababu bado kuna mawasiliano mbalimbali yanaendelea kufanyika kuona ni namna gani katika eneo hilo la mzunguko tunaweza kulimaliza kwa kupitia tiketi hizo ambazo zinaendelea kutolewa. Na hiyo maana yake ni kwamba inaonyesha namna gani ambavyo tunawahitaji wa Tanzania, inaonyesha namna gani ambavyo tunaonyesha uzalendo wetu, tunaiunga mkono timu yetu ya taifa. Kwa hiyo na wewe ambaye uko nyumbani, basi ni vizuri ukajitokeza hiyo Ijumaa sasa tukaenda kukamilisha kazi yetu ya kumchinja Morocco na kuingia katika hatua hiyo ya nusu fainali.
Clifford, kazi iliyofanyika nje ni kubwa na ni nzuri, hongereni kwa hilo. Tufahamu sasa hali halisi ya kikosi kuelekea kwenye mchezo huo wa Ijumaa robo fainali.
Tunashukuru hali ya kikosi iko vizuri mpaka hivi sasa, na bado tunazo siku takriban 2 hivi kuelekea katika mchezo wenyewe huo wa robo fainali dhidi ya Morocco. Kwa hiyo mpaka sasa kutoka kwenye jopo la madaktari, kusema kweli hali ya kikosi iko vizuri, lakini pia kambini ari morali iko juu kwa upande wa wachezaji, lakini pia tunashukuru kwa bonus mbalimbali ambazo zinaendelea kutolewa, goli la mama, lakini pia vile vile ahadi ambazo zimetolewa kwa timu ikiweza kuingia kwenye hatua ya nusu fainali pia. Kwa hiyo ni sehemu ya morali kusema kweli. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa akichangia katika eneo hilo la michezo hususan katika mpira wa miguu. Kama rais wa nchi anaweza kuchangia, sisi wengine kwa nini tusichangie kwa kujitokeza uwanjani kwa wingi zaidi, kwa sababu tayari tiketi za mzunguko zipo, lakini pia maeneo mengine bei ni ya kawaida kabisa ambayo tunaweza kujitokeza uwanjani kwa uzalendo wetu, kwa utanzania wetu, kwa umoja wetu. Yote ni kuhakikisha kwamba tunasonga mbele, kwa sababu lazima tufahamu kwamba silaha yetu kubwa tukiwa nyumbani ni mashabiki. Kwa hiyo kama mashabiki hatuwezi kuingia, maanake ni kwamba kuna moja kati ya silaha ambazo tunazipoteza. Tusikubali kupoteza silaha yetu kubwa tukiwa nyumbani. Kwa hiyo tukutane Benjamin Mkapa Ijumaa.
Asante.